Kisha ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, swahibi salihin, hasa kwenye zama hizi tunazoishi. Nakuhusia ndugu yangu, jifunze sana kuwaweka wa karibu yako, marafiki zako, kundi lako, waja wema. Tizama wanaokuzunguka, tizama mnaoshirikiana. Usimfanye mtu kuwa rafiki isipokuwa mja mwema. Utamjua aje mja mwema? Katika sifa za waja wema ni pale ambapo akikukosa siku mbili tatu hakuoni, anakutafuta. Wako watu wamejifanya ni marafiki, ni kundi moja, lakini urafiki wao na umoja wao ni pindi wakionana. Wengine hakiwa hata hayupo hataki kuulizia. Wakati alikuwa mtume wetu Muhammad, na ndiyo suna hii ya mtume anapokuwa akimaliza kusalisha sala yote ya faradhi, baada ya istighfar mara tatu na dua zile fupi, mtume alikuwa na desturi ya kugeuka kama wanavyogeukaga mashehe zetu na maimamu zetu. Makusudio anakagua maamuma. Mtume anatizama kulia, anatizama kushoto, anatizama katikati, na kwa kuwa alikuwa anajua maswahaba wake hata kama hawajui majina, kama tunavyojuana sisi hapa. Mnapokuwa mnasali sehemu moja jamaa, mara nyingi huwa mnajuana hata kama mjuani majina. Kwa hiyo mtume alikuwa akimkosa mtu mara mbili, anauliza pale kuna mtu fulani alikuwa anasali vile, yuko wapi? Kama alivyomkosa yule mama ambayo alikuwa kazi yake imejipa ni kufagia msikiti wa mtume. Mtume alimkosa kama siku mbili, mbona mama simuoni? Akauliza maswahaba, ule mama yuko wapi? Simuoni leo siku ya pili. Maswahaba wakamjibu, ya Rasulullah, dafannaha kabla amsi, mtume tulimzika juzi. Hebu fikiria mpaka mtu anafikia kufa, wanamzika mtume hajui, na ndio kiongozi. Mtume akamwambia, mnafikia kumzika sahabia wangu mmoja katika maswahaba, mimi sijui. Akanyanyuka mtume akatoka, na bahati nzuri Baqiyatul Gharqad, Baqiya na mpaka leo ipo sehemu alikuwa anazika mtume, ni karibu ya msikiti. Mtume akatoka anaelekea pale makaburini na wenyewe wanamfuata, akamwambia dulluni ala kabriha, nielekezeni mnionyeshe kabri yake iko wapi. Wakaenda kumwonyesha kabri yake ni hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda akamuombea dua iko ndani yake. Sasa marafiki wa leo ni wachache ambao wakikukosa wanakuulizia. Warafiki wema akikukosa hata siku moja, hata sala mbili, hata kikao kimoja mnachokaa kijiweni, basi atakuulizia hata kwa simu, ndugu yangu, mbona huonekani, kuna usalama? Hayo ndiyo mapenzi. Lakini leo la. Rafiki mwema, katika sifa ya pili ya marafiki wema, chunguza wale ambao mko nao karibu. Maana ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhallil, kila mtu atakuwa na mwenendo na tabia za mwenzake wanayekurubiana. Mtume anasema falyanzur, kila mmoja awe makini atizame nani anafaa kuwa rafiki yake na wakaribu yake. Kila siku napenda kuyasema ya maneno, tupendane kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na kama itabidi tuchukiane, tusichukiane kwa sababu ya maslahi, tusichukiane kwa sababu ya dunia, lakini tuchukiane kwa sababu ya nani? Ya Allah subhanahu. Allah, alhubbu fillah walbughdhu fillah. Alisema hivyo Mtume, awthaqu al iman, kilele cha imani ya mja kiliyokamilika ni pale atampenda anayempenda kwa ajili ya Mungu na akimchukia anayemchukia kwa ajili ya nani? Ya Allah. Mungu tunakuomba tujaze imani. Katika sifa ya marafiki wa karibu, annahum idha ghafalt nabbahuk, unapokuwa umeghafilika, labda kwenye madarsa kama hivi ndio mnakuwa mnapelekana, hawakuoni mara mbili, labda kwenye sala za jamaa mnashirikiana wanakukosa. Rafiki mzuri huwa anakuzindua na kuambia, ndugu yangu, inaonekana imani yako imeshuka, kumbuka dunia tunapita, ni mengi tulimkosea Mungu, twende. Huyo ndio rafiki wa kweli. Lakini yule anakuambia kwamba kila mtu na mzigo wake, atajijua, huyo sio rafiki mzuri. Na katika sifa ya tatu ya rafiki mwema ni pale ambapo anapoomba dua zake, wewe hujui wala hujamtuma, lakini akiomba dua na wewe anakuombea dua. Wallahi thumma wallahi, min asbabi istijabati duai almuslim, Katika sababu zinazopelekea dua ya Muislamu kupokea, duaul muslim li akhihi almuslim ala dhahiri alghaib, dua ya Muislamu anapomwombea ndugu yake Muislamu ili hali ndugu yake hajui kama anaombewa. Sio hizo za kwetu tunaambizana usinisahau kwenye nini, sio hizo. Mpaka na wengine wanazitolea rushwa. Na hivi mzee anataka kwenda umra, anataka kwenda hija, ni jamaa anafanya urafiki wa karibu, kama ni mpika kahawa Yesu atampa kahawa za bure ili tu mzee mkuondoka, kisha mzee usinisahau ukiwa Arafa. Hizi ni za rushwa hizi. Lakini unapojituma, unapoomba dua, unamuombea na mwenzako hajui kama unamuombea, wallahi anapokelewa na inakuwa na ikhlas ndani yake imo. Na marafiki wazuri mfano wao ni kama mfano wa nyota kwenye zama zile za zamani, ama kwenye zama zetu mfano wao kama mfano wa radar. Hao wadereva wa mameli wanaotumia maradar, anajua vyema kwamba radari ikiwa sawa atafika nako anakokwenda. Na zama za zamani ilikuwa shoferi wa maboti na wa nchi kavu wanatumia nini? Nyota. Kwa hiyo rafiki mzuri ukiwa naye unajua huyu tutafika.